Live ya EastAfricaTV unaisikiliza kupitia East Africa Radio right now. Mimi naitwa Sammy Sago, of course, shout out to my boy DJ Dare kwenye moja na mbili. As I told you tonight atakuwepo Snura. As I told you tonight pia Linah Kitumbo atakuwepo kwenye show na atakuja na msanii anaitwa Mr. Kesho. Mr. Kesho, karibu sana kwenye show bro.
Wow.
Ana mic tayari Lina. Mambo vipi bro? Kwa nini umekuja na Lina kwenye show?
Safi, inakuwaje mzee baba? Ah, ni msanii mwenzangu, tuko katika management moja Dropout, so tumekuja kuintroduce joint yetu mpya.
Aha. Inaitwaje hiyo record label?
Dropouts Entertainment.
Dropout.
Yeah.
Dropout Entertainment. Hii ni record label ya 4 kama sio ya 5 inamsajili Lina ndani ya hii miaka 10. Nimechoka kusikia Lina anasajiliwa kwenye record label mpya kila siku. Sijui wago anasajiliwa kwenye record label mpya kwa mipango gani wewe?
Mr. Kesho amechapia bwana Kusamu. Inamhusu yeye sana sana.
Inamhusu yeye.
Mimi yani mimi nadonoa donoa tu.
No, tuelewe hivyo sasa ndio useme mama.
Yeah.
Tuelewe. Kwanza karibu kwenye show.
Asante, nashukuru.
Mambo vipi?
Poa.
Ungejifungua kabla sijakuona, nisingeleta zawadi.
Ehe.
Hivi baby shower wanaume wanaenda?
Wanaenda.
Mimi nisingekuja kwenye hiyo baby shower sijui.
Na mtoto singeenda kumuona.
Mtoto na mtoto ningekupa jina na ungemuita hilo jina, ni kama adhabu yako. Kwa nini ulikuwa kama umepotea hivi hapa katikati?
Yeah.
What happened?
Yeah.
Ulikuwa unajisikii vizuri, ulikuwa unaumwa?
Ah, yeah, kiukweli hali yangu haikuwa nzuri na hivyo si unajua tena kuzoea hichi kitu kidogo ni kigeni kwangu kwa mara ya kwanza. Yeah, na mpaka kuamua hivi, Sam sio mchezo unajua.
Ndio. Hii ndio penalty yako ya kwanza unapiga.
Hatari baba. Watu hawaamini kama nimefika hapa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko fresh kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu hawakutegemea kabisa kwamba Lina atakuja kukubali siku moja
Kwa nini?
kuwa mama, kwa sababu alikuwa anamuona anaruka ruka sana.
Hapana, huyu ni mwanamke.
Bas.
Huyu ni mwanamke, lazima hata kama ataruka vipi, lazima apite kwenye hii stage
Ehe. B.
Kabisa.
Lazima atue tu mali.
kabisa. Yani hiyo ni kabisa yani.
Okay.
Hata yeye mwenyewe vile vile lazima inafika kipindi unatamani.
Somo hilo, mtie somo hapo eh.
Ya, lazima utamani kwa sababu umri pia unakwenda,
Yep.
Yeah.
umeshanielewa? Alafu jamani, asikwambie mtu raha duniani mtoto.
Wewe una watano eh?
Kweli.
Kabisa. Mimi na wawili, Talha na Taltham ya.
Ya, wawili. Talha na Taltham. Sasa wewe ita watoto wako tena nini? Talha na Taltham. Lina, wa kike au wa kiume?
Yes. Surprise.
Surprise eh?
Yeah.
Ulipogundua kwamba una ujauzito ilikuwaje? Simu ya kwanza ulimpigia kwanza nani?
Simu ya kwanza kwanza nimpigia muhusika mwenyewe.
Eh? Wamesikia babu wewe, naomba uje Mbezi. Mbezi wapi kwangu? Ulipokuwa unakuja kila siku au?
Alafu huwezi kuamini nilikuwa nimegombana naye. Tulikuwa kwenye mchuniano wa kama mwezi hivi.
Eh.
Alafu ndo nikajikuta hivyo, nilikuwa na mawazo.
Ah, maskini.
Mko mmegombana?
Yeah, yani hiyo ndo sababu ambayo pia ilinisababisha nianze kusema ngoja tu nimcheki, no way out. Yeah. Sio kwamba tugombana tumeachana, lakini katika mapenzi kuna magombano yale ambayo yanatokea. Yeah, so yeah, namshukuru Mungu.
Yes, tuko na Lina live muda huu kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tuma maswali yako kupitia facebook.com/eatv.tv. Niko na Lina live on Friday Night Live na ananiambia kwamba mara ya kwanza alivyojua kwamba ana penalti ya kupiga alikuwa amegombana na referee, umeona bana. So mkapatana nini baada ya kujua kwamba mtakuja kuwa baba na mama?
Yeah. Yeah, no, nilimtext nikamsalimia fresh fresh, then nikamwambia bwana mimi hivyo. Namshukuru Mungu alifurahi na
Yeah. Hivyo. Shilole ni miongoni mwa wasanii ambao ametajwa hivi karibuni kwamba ana beef na Snura na walikutana Zanzibar bana kusalimiana. Kitu ambacho kilinisikitisha sana. Nasikia mlipishana. Sema ha! Afu kwenye stage moja mpaka watu yule so Shilole na Snura wamepishana vibaya. Mmevutiana midomo. Yaani watu waliona midomo tu hawakuona hata nyie. Nikasema nini?
Yaani umenifanya nicheke kiukweli kwa sababu inaonekana kuna watu wanapenda au wanatamani mimi na Shishi kuwa na bifu eh? Kwa sababu hiyo story unanipa mimi siijui lini nimekutana na Shilole Zanzibar kwenye show.
Ni kweli mlikuwa kwenye show moja Zanzibar.
Show gani?
Mlikuwa kwenye show moja Zanzibar mwaka huu, ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka huu. Actually ni mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu.
Show gani?
Kwa haukuwa na Shilole kwenye show moja ya Zanzibar.
Sikuwa mimi na Shilole show Zanzibar, ndio maana nashangaa, yani kiasi kwamba inabidi nicheke kwa sababu jinsi gani inaonyesha kwamba watu wanaamua mpaka kutengeneza ili mradi tu wailete. Umeshanielewa eh?
Na ikae
Ehe. Ila mimi nadhani kwa leo niko kwa ajili ya vitu vingine tofauti ya.
ya video yake mpya.
Siko kwa ajili ya kuongelea hivyo vitu, niko kwa ajili ya video yangu Ya Nionee Wivu.
Yes. Kuna wapenzi wako ambao walikuwa wanakupenda toka umeanza mziki, wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo sasa hivi umepunguza kuvifanya kwenye kazi zako na kwenye mziki wako kutokana na kubanwa sana of course na misingi fulani hivi ya BASATA, kitu ambacho labda kinaweza kapelekea pia labda kazi zako kupoteza watu fulani ambao walikuwa wanapenda hayo mambo. Kuna mashabiki ambao umewapoteza kutokana na kubadilisha jinsi unavyofanya video zako na kazi zako.
Yaani hakuna ambacho kwanza nimebadilisha. Cha kwanza kabisa. Tukitaka kuizungumzia video ya Chura, ni video hiyo tu ambayo ndio ilikuwa ina vitu tofauti.
True.
Sidhani kama toka nimeanza kutengeneza mziki mashabiki wangu walikuja kwenye Chura peke yake.
Peke.
Sio kweli.
Yeah, okay.
Na mashabiki tangia nimeanza kwenye Majanga mpaka hapa nimefika leo.
Yeah. Actually sio majanga, ilikuwa ni shoga.
Umenielewa? Ndio ngoma yangu ya kwanza, Majanga.
Kwa shoga yake mama.
Shoga Yake Mama ni ngoma ambayo haijawahi kwenda redio wala haijawahi kwenda kwenye TV, hainaga hata video.
Kwa huogo uhesabu katika video.
Kwa maana ni ngoma ambayo mimi niliifanyaga tu kama kijimajaribio, mimi mwenyewe niliifanyaga na Wema kipindi kile. Lakini nikihesabia nyimbo yangu ya kwanza inapelekwa redio na mimi nasikilizwa kama mwanamuziki ni Majanga.
Majanga.
Umenielewa? Kwa maana utaona pale kwamba toka Majanga niko na mashabiki wangu mpaka leo nimesimama hapa na wewe Sam.
Shule.
Sidhani kama eti Chura peke yake ilifanya watu wakanipenda kiasi kwamba eti nisipoenda kuchezesha watu kwenye maji watu hawatonipenda.
Ndio itabadilisha mwelekeo.
So kweli.
Yeah, au na kanga moja.
Yaani hicho kitu hakipo. Ehe, yani hicho kitu hakipo. Haizidi haipungui, mimi naweza nikasema ndo nazidi kutengeneza mashabiki wengi, na haswa ukiangalia video yangu ya leo utaelewa.
True that. Yeah.
Ni ngoma kali, video kali, ina ujumbe mzuri, ni ujumbe ambao haujawahi kuimbwa.
Bana, true that.
Mimi ndo wa kwanza nachoweza kusema labda.
Tunaitambulisha kwa mara ya kwanza video ya Snura, unaweza kuitambulisha tuitazame.
Yeah. Watanzania na nje ya Tanzania wote ambao mnaangalia East Africa muda huu, mimi Snura natambulisha video yangu mpya ya Nionee Wivu. Ni wimbo ambao nimezungumzia ujumbe wa tofauti kidogo, kwa sababu tunajua wapo wanaume ambao wanawaogopa wake zao. Hata wakikosea hawaoni wivu, atamkuta hata na mwanaume lakini hasemi, hata kula jala mwanamke anarudi saa 8 za usiku, anamsubiri, yani hakasiriki, hasemi chochote. Inafika time sasa mpaka mwanamke unaomba uonewe wivu. Na ndio maana nyimbo yangu inaitwa Nionee Wivu, kwa sababu mwanaume wangu hanionei mimi wivu kabisa. Nafanya, yani kuna muda nafanya mpaka kusudi nione atakasirika, lakini hakasiriki. Ehe, sasa kwenye nani, kwenye mapenzi bwana, wivu unahitajika. Kwa hiyo ndo ninamuomba mwanaume wangu anionee wivu. Ni nyimbo ambayo nimefanya na Yamoto Band. Yeah.
Check this video out yo Snura Yamoto Band, nionee wivu, acha mambo yako wewe. Yes, watu wangu wanairekebisha vizuri video ya Snura ili tuiangalie yote. Naona kama umeiangalia nusu hivi, kama hujaridhika nayo don't worry, tunaiweka vizuri sawa ili tuitazame yote. Tuko bado na Snura kwenye Friday Night Live EastAfricaTV. As I told you, pia Linah yupo na Mr. Kesho. Kabla ya kwenda kutazama video yao, Linah, miongoni mwa vitu ambavyo vina trend sasa hivi Instagram, naona ni watu hawajapendezwa na baadhi ya picha ambazo umefanya kwenye photoshoot yako, picha za ujauzito wako.
Yeah. Yeah. Yeah.
Haswa ile ambayo umepaka rangi fulani hivi ya Black Beauty, au wewe hata kuonyesha tumbo lako wazi, kuna kitu fulani hivi watu hawajakipenda.
Yeah. African. Yeah. Da Sam, unajua nisijui hata nizungumzeje kwenye swala hilo. Lakini sijui niwekeje. Nashindwa hata cha kuongea, maana nimeshaongea sana mpaka nimechoka.
Inawahusu nini?
Yeah, cause
Mi langu ni inakuhusu nini babu wewe?
kwanza tu yani kwa nini Linah, umeelewa? Cause ni kitu ambacho nafikiri kinafanyika kwa watu wengi na vile vile baadhi ya wasanii wengi na sio wanamuziki tu, yani niongelee watu maarufu.
Ndio. Watu maarufu.
Kwa hiyo mi nafikiri ni fashion tu.
Kama wewe, why did you do it?
Ha?
Kama wewe, kwa nini ulifanya?
Mi nimeifanya kwa sababu ya kumbukumbu tu ya mwanangu.
Aha, okay.
Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya wanawake ambao hawajapendezwa na wewe kuonyesha tumbo lako vile, unawaambiaje?
Siwezi kumridhisha kila binadamu cause najua hata ningepiga, kuna ile moja nimeposti mwenyewe nimevaa gauni la pink, bado watu wameongea.
True that.
Amevaa naniliu nguo mkubwa, unajua. So Sam, sasa hapo ninachanganyikiwa, sielewi nimsikilize yupi cause nimevaa gauni kubwa, naambiwa nimevaa mgauni mkubwa, nimejizeesha.
True that.
Nimevaa ile basi kidogo ya tena ya Kiafrika, kwa sababu ukiangalia hizo ni kitenge nimevaa.
Yeah.
Cause kuna wengine Sam anavaa jani tu, anaweka jani hapa kwenye nyoi.
Ndio Ziwa kamaliza.
Si utamaduni wetu tukizungumzia Uafrika hivyo, cause hata hizi nguo ni wazungu wametuletea. So tukizungumzia Uafrika ni hivyo, majani na yeah.
Yeah. Wasema wakina Kim Kardashian labda wakina Beyonce wanapendeza. Sio kila mwanamke anapendeza akifanya hivyo.
Ndio maana nimewekewa hiyo kala nyeusi ili
Labda wewe hujapendeza labda.
Yeah, bora mtu basi aseme hujapendeza, lakini yeah, straight nitaelewa cause huwezi kila siku kapendeza machoni kwa mtu. Kuna mwingine ataona Linah kapendeza cause wapo walioisifia, wapo walioiponda. So hata hiyo ambayo nimevaa nguo ndefu nimeficha pia wapo walioipenda, wapo walioiponda. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana unaamua tu kufanya kile kitu ambacho wewe unaona kwako uko sawa.
Nilisikia kwamba hizi picha waga zinatolewa baada ya wengi kujifungua ndo unazitoa ili watu wasikufanye nini, wasikuchurie kwenye mimba yako, wasikuloge.
Yep. Wasikuloge.
Kitu kama hicho. That's what I heard. I was like, what, for real? Akamwambia yeah, hey bana, waga hizi picha zinatoka baada ya mtu kujifungua na sio kabla. Ila wewe ulikuwa una haraka kila ruraru.
Sam sio kila kwanza naweza nikasema watu mimi wamejua mapema kwamba ni mjamzito. Na kingine mimi sikuogopa watu kujua cause tayari nilishajikabidhi kwa Mungu wangu mimi pamoja na mtoto wangu, na ndio mimba yangu ya kwanza. Kwa hiyo lazima niwe excited, lazima niwe na hamu, yani kwamba jamani mimi ni mjamzito unajua. So sidhani kama nilikuwa natakiwa kufuatilia sana eti kwamba sijui jicho la husda, sijui nini, no. Mimi ninachojua nikilala usiku namuomba Mungu anisaidie.
Sure.
Wangapi wameonyesha since mimba mtu ina wiki 2 mtu anasema ni mimi ni mjamzito mpaka inakuwa na nazaa salama. So yeah.
Sijakuelewa, ni mimba yako ya kwanza umeamua kuwa nayo, ni mimba yako ya kwanza umepata?
Yes, Sam bwana.
Hebu nyosha maelezo kwenye hilo.
Ni mimba yangu ya kwanza nimeipata ndio nimekuwa nayo.
Ah. Wewe kuna mtu aliniambia ni mimba yangu ya kwanza nimeamua tu kuwa nayo. Nikamwambia, "He? Kwani ulipata ngapi kabla hapo kaamua usiwe nayo?"
Yeah, namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo bwana mimi siogopi, mimi namuomba Mungu tu anisaidie nizae mtoto wangu salama na pia niwe proud kwa sababu nimeamua pia kuonyesha watu wengi waliongea.
Ah. Yeah.
Linah sasa hivi unakuwa, unajua zile unazeeka sijui nini, baada mzae mnafanya nini. So nikaamua kuonyesha watu kwamba naweza nikazaa vile vile.
Eh.
Yeah.
Hakuogopa kupotea kwenye mziki kama pipi.
Sijaogopa Sam.
Mbona mimi nimezaa?
Umesema?
Mbona mimi nimezaa? Tena mimi nimezaa kipindi ngoma yangu ya usharibu ina kiki hatari.
Sasa wewe si gangbanger, wewe hustler. Sharibu, sharibu.
Nimezaa na nimerudi, niko kwenye mzunguko kama kawaida
Kabisa. Na mimi nafikiri ni kujibweteka tu. Sababu kama Dasnura hapa amesema yeye mbona amezaa.
sana.
So na mimi nilifuata miongoni mwa watu ambao niliwaza, mbona fulani kazaa na bado mbona anaimba? Mbona fulani ana watoto bado anaimba? Kwa hiyo sijui huyu ambaye alipotea yeye alikuwa na matatizo gani. I don't know.
Unaona eh?
Yeah.
Snura. Wewe mwanajeshi.
Na mimi mwanajeshi kweli.
Kweli hivyo.
Sio masiala.
Bana, tunaitazama video ya Mr. Kesho na Linah. Hii ni duet. Hii ni rekodi yao pamoja. Linah, unaweza Mr. Kesho unaweza kuitambulisha rekodi? Ana mic.
Ai, naitwa Mr. Kesho, all the way from Dropouts. Niko na Ndege Mnana Linah. Hii ni nyimbo yetu ya pamoja inaitwa Upweke. Producer ni Tiz Villa, director ni Kwetu Studio Msafiri.
True that.
Ya ni kitu kizuri. Tiz na Abidadi.
Let's check this video out, yo. Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sami Sago, niko na Mr. Kesho, niko na the beautiful Bongo Flava Diva Linah. Nimempa nafasi akae nini ya relax kidogo. Ashafanya mazoezi sana, nimemsimamisha hapo kwa dakika kama 15 hivi. Niko pia na Snura ambaye anaiweka video yake sawa, baada ya kama dakika 2 hivi nitaicheza.
Hatari.
Wanataka kujua kuhusiana na Mwarabu ambao alikuwa karibu na wewe, zile collab nini, bado anahudumia, bado anamtekea Snura. Wanasema Mwarabu wa Snura. Wanataka kujua yule Mwarabu wa Snura yuko bado na Snura au ameshamtosa chura kwenye maji ya moto?
Mimi na Mwarabu.
Ndio swali lilivyo yani.
Mwarabu gani labda sijaelewa. Mimi sina Mwarabu.
Snura anataka kuelewa ni Mwarabu gani? Mwarabu ambao unampostigi Mwarabu eh?
Lini jamani, mbona mnaongea ya kale?
Kwenye Facebook page yake.
Yaani ni muda mrefu mno, vitu mnavyoongea ni vina miaka 2 nyuma. Kwa sababu kipindi mimi namposti ni miaka 2 nyuma, sijapata ujauzito. Mwanangu sasa hivi ana miaka 2.5. Kwa maana ni karibu miaka 2.5 nyuma.
Kwa unawasiliana naye kimya kimya.
Kweli tunaongelea leo.
Kwa unawasiliana naye kimya kimya.
Jamani, hebu nitakeni radhi kwanza. Kweli ndani ya miaka 2.5 hatujapata vitu vingine hapa bado. Kweli.
Bana, unaulizwa sasa hivi uko na nani kabla hujakwenda kuangalia video yako.
Sasa hivi niko na nani kivipi yani?
Kimapenzi.
Hapana. Siko tayari kumtaja niliye naye.
Na kwa upo naye.
Ya.
Ana noma lakini.
Yupo. Hana neno.
Fresh.
Ana ni support kwenye kazi zangu pia ya hivyo.
Ana enjoy.
Ana asienjoy tena. Unaona nionaje?
Ni maarufu sana Tanzania. Ni maarufu sana Tanzania.
Sio maarufu. Cha kwanza sio maarufu. Cha pili sio age yako.
Kifupi.
Ni mume wa mtu?
Sio mume wa mtu, lakini sio age yako wewe, yani wewe jinsi ulivyo wewe hapo umri wako.
Ni mdogo zaidi au mkubwa zaidi?
Sio umri huo.
Babu babu fulani hivi.
Jamani, yani nikachukua tena mdogo zaidi.
Asijakawa ni babu babu fulani hivi.
Yani amekuzidi wewe kidogo.
Anakaa tu anamaliza mambo.
Amekuzidi wewe kidogo, ambaye yani akikaa na mimi kweli unasema hapa yes.
Ah, mnaendana hivyo kama Walina. Tunatazama video mpya ya Linah muda, video mpya ya Snura ipo hewani muda huu featuring fanya ambayo inaonyesha kabisa kwamba hawana wivu, hawajui kupenda, hawana mapenzi. Umeona bana, na issue zingine kama hizo ndo point basically ya hii rekodi, si ndio Snura?
Ya, kwa sababu mimi naamini kwenye mapenzi lazima wivu uwepo.
Ndio.
Kwa sababu watu mnapendana. Mtu unapompenda lazima utamuonea wivu.
True that.
Lakini mimi namshangaa mwanaume wangu mimi huyu ambaye ndo nimeimba naye humo, yani huyo ambaye ndio muhusika wa nyimbo.
Ndio huyo hana hata wivu.
Yeye hanionei mimi wivu mpaka ananikuta na wanaume wengine, lakini katulia. Simu inaita wanaume zangu wengine ndo kwanza anachukua ananipa niongee nao. Yani yeye wala
Please nionee wivu, please nionee wivu. Of course, hii ni Friday Night Live EastAfricaTV. Unaitazama muda huu kupitia East Africa Radio. Nilikuwa niko na Linah na ametambulisha video na yupo na Mr. Kesho, mami. So, I hope next time nakuona utakuwa ni mama something. Mama mtu fulani.
Kabisa, mama fulani ya.
Mama mtu fulani amazing.
Jina linabadilika tena, sio Official Linah.
Sasa itakuwa official Linah.
Official Linah linabaki, lakini baadaye inakuwa mama fulani.
Linah. Mama fulani. Pia unaweza kumcheck right now kwenye Instagram ni Linah official.
Official Linah, yep.
Official Linah. Of course, unaweza kumcheck pia Mr. Kesho Instagram.
Unaandika Mr kuna kinukta afu kesho.
That's what's up. Snura, of course, unajua ni Snura Mushi, right?
Snura Mushi, na vile vile unaweza kuicheki video yangu kupitia YouTube Snura TZ.
That's how we roll. Bana, stay tuned kwa ajili ya Young Dee, brand new video kutoka kwake. Hii ni Friday Night Live. Stay tuned pia kwa ajili ya Meneja Maneno ana brand new video kwa ajili